Hujambo na karibu mtazamaji wa Best TV. Hii leo Best TV tunamwangaza moja ya waigizaji bora kweli kweli kutoka pale nchini Uturuki ambaye anacheza katika nafasi ya uadui kwa maana jambazi. Huyu mwamba ameweza kutikisa katika filamu ambayo imefanya vizuri kweli kweli duniani kote, inajulikana kwa jina la Sozi. Yeye aliweza kucheza kwa jina la Kola ama Rama. Bas, tuanze kutazama historia yake mkali Bwana Kola. Jina lake kamili anajulikana kama Serhat Mustafa Kılıç, ambapo aliweza kuzaliwa Julai 8 mwaka 1975. Hivi sasa ana umri wa miaka 47. Alizaliwa katika sehemu moja inayojulikana kwa jina la Ankara pale nchini Uturuki. Huyu ni mwigizaji, bila kusahau ni TV presenter, kwa maana ni mtangazaji wa TV. Anamiliki shahada ya udhamili ambayo alisoma mnamo mwaka 1994 mpaka mwaka 1998. Alisoma uigizaji katika chuo kinachojulikana kwa jina la Bilkent. Alipomaliza kusoma uigizaji, alishiriki katika michezo mbalimbali ya kuigiza kwenye TV, lakini pia series mbalimbali ambazo zilikuwa zikitoka pale nchini Uturuki. Kama nilivyosema hapo awali kwamba alishawahi kusoma katika sanaa ya uigizaji, bas mnamo mwaka 2008 alianza kufundisha sanaa ya uigizaji katika chuo kikuu ambacho kinafahamika kwa jina Erzurum Ataturk, ambapo aliweza kufundisha hapo sanaa ya uigizaji. Na baada ya kuacha kufundisha chuo hicho, alihamia pale kwenye jiji la kifahari, jiji la watu wenye mapesa yao, jiji la miamba kweli kweli, ambalo linafahamika kwa jina la Istanbul, na kufungua chuo chake cha sanaa mnamo mwaka 2014. Hivyo chuo chake kilijulikana kwa jina la Okul Serhat Kılıç, ambapo aliweza kukipa jina lake. Hivyo baada ya kufungua chuo chake, alianza kufundisha uigizaji kwa baadhi ya watu, bila kusahau alianza kufundisha na kucheza muziki. Kwa hiyo huyu swala la kufundisha lilikuwa damuni mkali Bwana Kola ama Serhat Kılıç. Sasa tuanze kuangaza maisha yake binafsi. Mkali Bwana Kola yeye hapendi kuweka mambo yake public, kwa maana huwapendi kuweka mahusiano yake kwa jamii. Lakini niliamua kwenda kufukunyua kweli kweli huku na kule, niliweza kugundua ya kwamba hakuna pahala palipoandikwa ya kwamba mkali Bwana Kola kwamba ana watoto. Hivyo mkali Bwana Kola bado hajafanikiwa kupata watoto, bado hajajaliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini pia kwa sababu ya kutoweka mahusiano yake public, sehemu nyingi ambazo ameandika historia zake zinasimulia ya kwamba yuko single. Hivyo basi sisi tunaamini ya kwamba yuko single, ila alishawahi kuweza kupata tuzo nyingi kweli kweli kutokana na kazi yake ya sanaa. Sasa tutazame baadhi ya movie chache kati ya nyingi ambazo ameshiriki na kufanya vizuri mkali Bwana Kola. Mwaka 2010 aliweza kushiriki katika movie inayojulikana kwa jina la Veda na kuweza kufanya vizuri kweli kweli. Lakini mwaka 2015 ambapo aliweza kushiriki katika filamu ambayo inajulikana kwa jina la Baskin, humo aliweza kutisha kinoma noma. Aliweza kucheza filamu ambayo inajulikana na filamu ambayo imempa umaarufu yeye na watu wengi wanamtambua juu ya uhusika wake wa uadui katika filamu hiyo inafahamika kwa jina la Sozi iliyotoka mnamo mwaka 2017. Hivyo basi hiyo ni historia fupi ya mwigizaji, bila kusahau mtayarishaji wa filamu na mwalimu wa waigizaji.
Mkali Bwana Kola ama Serhat Kilic Mustafa. Huyu dini yake ni Muislamu, kama inavyofahamika ya kwamba Waturuki wengi dini yao ni Waislamu. Bas, na huyu ni mtu ambaye anaabudu katika dhehebu la Kiislamu. Hii ni Best TV. Mimi ni msimulizi wako wa kila siku Mbwile Musa.